بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa na mwendelezo wetu wa darsa katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na leo tunaangalia tu katika mambo ya imani bado. Leo tunaangalia kauli yake aliposema warusulihi, yani waamini vitabu vyake, warusulihi na vitabu na mitume yake, waamini na mitume yake. Arrusul, anasema Sheikh Uthaymeen, jamu rusul, jamu rasul, ni neno la jamu la tamko rasul, bimaana mursal, kwa maana ya mursal, mtu ambaye ametumwa, ai mabuuthun biiblaghi shay'in, ambaye aliyepelekwa kwa kufikisha kitu. Yani mursal manake aliyepelekwa, ai mabuuthu, aliyopelekwa biiblaghi shay'in, kwa asili, kwa ajili ya kufikisha kitu fulani hivi. Walmurad huna, na muradi wa hapa, yani makusudio ya hapa, man uhiya ilaihi min albashar, ni yule ambaye aliyepewa wahi yeye katika binadamu, bishar'in, kwa sheria, ni kaletewa wahai wa sheria fulani, wa umira bitablighihi, na akaamrishwa kuifikisha amri ile aliyopewa yeye na uhari ule alioteremshiwa, akaamrishwa yeye kufikisha kwa watu. Wa awwalu rusul, na mwanzo katika mitume alikuwa ni Nuhun, yani aliopewa mursal ambaye wakapewa utume kuufikisha alikuwa ni Nuhu alayhi salam. Wa akhiruhum, na mwisho wao ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ni huyu Muhammad mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala katika hilo, inna auhaina ilaika, hakika sisi tumeleta wahai kwako wewe Muhammadi. Wa auhaina ila Nuhin, na vile vile tulimpelekea wahai Nuhi, wanabiyina min ba'dihi, na mitume wengine baada yake yeye Nuhu. Kwa hiyo Nuhu alikuwa mwanzo kupelekewa risala, alafu akapewa mitume wengine, alafu ndo akapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo akapewa ujumbe kufikisha kwetu sisi huko. Surati Nisai aya 163, aya 163. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi al-Bukhari kwa katika hadithi ambayo aliyosimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, min hadithi shafaa, fi hadithi shafaa, katika hadithi ya shafaa ya uombezi, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, haika mtume sallallahu alaihi wasallam dhakara, ametaja anna nasa yatuna, kwamba watu watakuja ila Adam, kwa Adamu, liyashfa lahum, ili akawa wakamuombee shufaa, akawaombee shufaa kwa Allah, wakamtakia yeye kwa baba yao kwamba aende akaombe shufaa kwa Allah. Fayatadhir, atatoa udhuru ilaihim, kwa watolea udhuru wao, wayaqul, na atasema itu Nuha, nendeni kwa Nuhu, awwalu rusul ba'athahu Allah, ni mjumbe wa mwanzo aliompetuma Allah kufikisha ujumbe kwa watu, ni wa mwanzo. Wadhakara tamamu alhadith, na akataja utimilifu wa hadithi. Lakini alichokusudia hapa yeye shekhe kuweka hadithi hii ni hapa atawaambia Nabii Adam, itu Nuha, nendeni kwa Nuhu, awwalu rusul ba'athahu Allah, yeye ndiye mtume wa mwanzo aliyemtuma Allah, kuonesha dalili kwamba Nuhu ndiye alikuwa mtume wa mwanzo. Wadhakara tamamu alhadith, na akataja hadithi kwa utimilifu wake. Hadithi refu, hadithi shafaa, nafikiri tuliwahi kusoma katika mlango wa shafaa kule, tukaisoma hadithi hii ambayo akhrajahu al-Bukhari, ametusimulia hadithi hii Imam Bukhari katika rakamu 7510 na Muslim katika rakamu 193. Kwa hiyo Nuhu kwa mujibu wa hadithi hii vile vile yeye ndio mtume wa mwanzo aliyotumwa na Allah tabaraka wa taala. Waqala Allahu taala fi Muhammadin, na akasema Allah taala kuhusu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa huyu Muhammadi kuwa baba wa yoyote katika hao watu wenu nyinyi, lakini Muhammadi Rasulullah, ni mjumbe wa Allah, tena yeye wa khataman nabiyina, na ndio mwisho wa mitume. Pia hii aya inaonyesha dalili kwamba Muhammad ndiye alikuwa mtume wa mwisho mursal. Alikuwa kwanza Nuhu katika mursal na wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Surat Al-Ahzab aya 40 hii. Anasema walam takhalla ummatun min ar-rasuli yab'athuhu Allahu ta'ala bi sharia, na hala haukupita umati wowote kutokana na mtume ambao Allah amempeleka kwa wao kwa sheria, pamoja kwa sheria ambayo mustaqilan, sheria ambayo yenye kudumu, ila qaumihi, kwa watu wake, au nabiyin yuhi ilaihi, au nabii ambaye anampelekea wahi yeye, bishariatin min qablihi, kwa sheria ambazo zilikuwa kabla yake yeye kuletwa, liyujaddidaha, ili aweze kuzizusha zile sheria ziendelee kufanya kazi, au amrishe watu wazifuate au wazifanye yeye na watu wamuone kwamba anazifuata. Maana yake hakutuma kuzifikisha yeye, yeye kaja kuziweka upya tu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah Ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, na hakika sisi tumempeleka katika kila umma kumpeleka mtume, an ya'budu Allaha, awaambie watu wake kwamba mwabuduni Allah, wajitanibu taghut, na jiepusheni kumwabudia taghut. Taghut kullama yu'badu min dunillahi, kila kinachoabudiwa ni taghut, kinyume cha Allah, asiyekuwa Allah maana yake. Wa taghut ni shaitani huyo ambaye anaamrisha maasi ya watu kumwasi Allah, maasi ya kumwasi Allah, anaamrisha watu kumwasi Allah, na kila anayeabudiwa ni taghut vile vile, ambaye kinyume cha Allah. Allah ndo ibada yake ni sahihi, lakini anaabudiwa mwingine yote ni taghut, isipokuwa Nabii Isa kaabudiwa yeye bila kutaka kwake yeye, huyo sio taghut. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah Ta'ala, hii sura An-Nahl ya 36, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, na hakuna umati wote isipokuwa amepita katika umati huo mtume na mukhofishaji. Nadhiri mtu mukhofishaji, muonyaji, maana yake mwenye kuwahofisha na kuwaonya watu. Sura Fatir ya 24. Wa qala ta'ala, na vile vile amesema Allah Ta'ala, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, hakika sisi tumeteremsha Taurati, ndani yake kuna uongofu na nuru. Yahkumu biha an-nabiyun, wanahukumu kwa Taurati hiyo mitume, alladhina aslamu lilladhina hadu, mitume wale ambao wamejisalimisha kwa Allah, kwa hukumu wale ambao wale Mayahudi, wale waliojifanya Mayahudi kwa hukumu. Sura Al-Maida ya 44. Warusulu basharun makhluquna laysa lahum min khasaisi rububiyyah, na hawa mitume ni viumbe makhluquna, wameumbwa, laysa lahum min khasaisi rububiyyah, hawana wao uhasa wowote ule ya rububia, yani ya uumbaji au uendeshaji mambo hawana, wala uluhiyya, shay'un, chochote hawana. Yani kwamba wao ni waumbaji, labda wanaendesha dunia, wanaendesha mambo, wanatoa riziki, wanaponyesha watu, haikuwa hivyo. Wala uluhiyya, wala kwamba wao wanastahili ibada, hawana hasa hizo mitume. Wao ni viumbe na wametumwa tu kufikisha. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allahu Ta'ala an nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuhusu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii wake, wa huwa sayyidur rusul, na ndiye bwana wa mitume almursalina, waliotumwa hawa, wa a'dhamuhum jahan inda Allah, na ndiyo mwenye cheo kikubwa katika kwa mbele ya Allah, yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia siqul, sema, la amliku li nafsi naf'an wala dharra, similiki mimi nafsi yangu madhara wala manufaa, yani siwezi kuivutia manufaa wala kujiepushia madhara asinipate, illa ma sha Allah, isipokuwa kile anachokitaka Allah mwenyewe tu ndio kinakuwa. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na lau kama mimi ningekuwa najua mambo ya ghaibu, lastakthartu min alkhairi, basi ningejikithirishia mimi khairi, ningejivutia khairi nyingi tu nikajiletea mimi mwenyewe, kama ningekuwa najua mambo ya ghaibu. Wama massani yasu, na uovu mimi usingenipata, sinajua kama utanipata uovu basi ningejiepusha usinipate, lakini sijui mimi ghaibu. In ana, sikuwa mimi, illa nadhirun, isipokuwa muonyaji tu, wa bashirun, na mwenye kubashiria, liqaumi yu'minun, kwa watu ambao wanaoamini. Hiyo ndo kazi yangu. Al-A'raf aya 188. Waqala ta'ala, na vile vile amesema Allah Ta'ala, Qul, sema waambie, inni la amliku lakum dharran wala rashada, mimi sikumilikiini nyinyi madhara wala uongofu, similiki, sio kazi yangu hiyo. Yani mimi siwezi kukuondosheni nyinyi madhara wala siwezi kukupeni mimi uongofu, mimi juu yangu kufikisha tu. Qul inni, sema uambie, hakika yangu mimi lan yujirani, hatuweza kunilinda mimi min Allahi, kutokana na adhabu ya Allah, ahadun yoyote, walan ajida min dunihi multahada, wala sitopata mimi kinyume na yeye Allah wa kutegemea, sitopata kabisa. Suratul Jinni aya 21 mpaka 22. Watalhaquhum, na vile vile hao mitume yanawapata wao khasaisul bashariya, yale mambo hususi kwa viumbe, min almaradhi, maradhi wanaumwa, walmauti, na kufa, wal haja, na kwenda haja, ila wala haja ila taami, na haja ya kutaka chakula, washarabi, na kinywaji, wa ghairi dhalika, na sio kuwa hayo. Hasa hizi wanazo mitume kwa sababu ni viumbe. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah Ta'ala an Ibrahim, kuhusu Ibrahim alayhi salatu wassalam, fi wasfihi li rabbihi ta'ala, katika kumsifu kwake Mola, kumsifu Mola wake Ta'ala. Amesema Nabii Ibrahim mwenyewe anamsifu Mola wake, anajisifia kumsifu Mola wake yuko vipi? Anasema walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, na yeye ndio Allah ambaye mimi ananilisha na ananinywesha, maana ananipa chakula, ananipa kinywaji. Wa idha maridtu, na ninapoumwa mimi, fahuwa yashfini, basi yeye ndio ananiponyesha. Kwa hiyo Nabii Ibrahimu yeye anataka kula, anataka kunywa, analishwa na Allah na analishwa na Allah, na anaumwa na Allah ndiye anamponyesha anapoumwa, kwa sababu ni ana khasaisi za kibasharia, ndio mitume wote. Walladhi yumituni thumma yuhyin, na yeye ndiye atakayenifisha na kisha yeye atanihuisha mimi. Kwa hiyo ana sifa khasaisi zote za basharia mitume wanazo. Surati Shuara hiyo aya ya 79 mpaka ya 81. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ana basharun mithlukum, hakika si vingine hali ilivyo mimi ni kiumbe tu mfano wenu nyinyi. Ansa kama tansauna, nasahau kama mnavyosahau nyinyi. Fa idha nasitu, basi nitaposahau, fadhkuruni, nikumbusheni. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, amesimulia Bukhari katika rakamu 401 na Muslim katika rakamu 572. Kwa hiyo yeye mtume ni bashari kama sisi, yeye ndo anasema na walikuwa anawaambia masahaba wake hapo, ninasahau kama mnavyosahau nyinyi, kwa hiyo ninaposahau nikumbusheni. Si hatuwezi kumkumbusha, alikuwa anawaambia masahaba wakati huo. Waqad wasafahum Allahu ta'ala bilubudiyya lahu, na amewasifia wao Allah ta'ala kwamba wao ni biubudiyya lahu, kwamba wao ni waja kwake yeye wenye kumwabudu yeye, fi a'la maqamatihim, katika daraja zao za juu kabisa, fi siyaqi thanai alaihim, katika yale maelezo ya kuwasifia juu yao. Faqala ta'ala fi Nuhin, basi amesema Allah ta'ala kuhusu Nuhu sallallahu alayhi wasallam, innahu kana abdan shakura, hakika yake Nuhu alikuwa ni mja mwenye kushukuru, kumshukuru Allah. Al-Israi aya ya 3. Waqala fi Muhammadin, na amesema kuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi, ametakasika yule ambaye ameteremsha Furqani, ni Qur'ani hiyo, ala abdihi, juu ya mja wake, liyakuna lilalamina nadhira, ili apate kuwa yeye kwa walimwengu mkhofishaji na mwonyaji. Kwa hiyo abdihi hapa mkusudia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mja wake, kamsifia Allah kwa ubudia kwamba ni mja. Waqala fi Ibrahim, na vile vile amesema Allah kuhusu Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, na Ishaqa na Yaqub sallallahu alayhim wasallam, amesema wadhkuru ibadana, na wataje waja wetu Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar, watu waliokuwa na mikono na tena wenye uoni. Inna akhlasnahum, hakika sisi tumewatakasa, wa bikhalisati dhikra dar, kwa special khalisa kabisa wa kuikumbuka nyumba ya akhira. Wa innahum indana, na hakika wao kwetu sisi, lamina almustafaina alakhyar, ni katika watu waliochaguliwa, tena ni watu waliokuwa bora kabisa. Surati Sadi ya 45 mpaka 47. Waqala, na amesema fi Isa ibn Maryam, kuhusu huyu Isa ibn Maryam sallallahu alaihi wasallam, Anasema in huwa illa abdun, hakuwa huyo Isa isipokuwa ni mja tu, an'amna alayhi, tumemneemesha juu yake, waja'alnahu mathalan, na tumemjaalia kuwa ni mfano libani Israil, kwa Bani Israil. Tumemjaalia hivyo kuwa ni mfano kwa wao waone namna gani alivyomtii Allah ili waweze kufuata wao. Surati Zukhrufi aya 59. Hii ndiyo imani, kuamini mitume wa rusulihi, na mitume yake inayotakiwa kuiamini hii mitume. Tutaja kuangalia katika darsa inayofuata, anasema wal imanu birusuli yatadhamanu arba'ata umur, inakusanya mambo manne insha Allah taala. Hii katika darsa itakayofuata. Alyawm naktafi bihadha, leo tutosheke na hapa insha Allah taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.